Sasa leo na revenge. Nitawapatia watoto wangu viwanja vya kujenga nyumba zao. Bahati mbaya au nzuri, viwanja vyote vitakuwa kule na mimi mama yenu ninakokaa Dodoma. Najua baadhi yenu itakuwa shida kujenga Dodoma, lakini kwanza pokeeni viwanja, tutaona nini cha kufanya huko mbele. Leo pokeeni viwanja. Nawapa viwanja kwa sababu, na nilisema siku ile, maneno yangu yakenda yakageuzwa juu chini. Nilisema vijana hawa wana future, wana maisha baada ya wao kuacha kucheza. Mchezo huu unategemea miguu na nguvu za mwili. Watafika pahali watachoka, lakini muda mwingi wameutumia kwenye kucheza, na wakitoka watatoka wao kama wao, watahesabu tu viposho vidogo vidogo waliokuwa wakigaiwa. Na naambiwa mwaka huu wamegaiwa dola 100, sijui kila mchezaji, sijui kama kwa siku au kwa vipi, lakini dola mia mia. Sasa hiyo haitoshi, lazima tuwajengee future yao. Mtakapowapa viwanja wasichana hawa, pengine wakasaidiwa tofali mbili tatu kusimamisha vijijumba vyao, maisha yao tayari yamejengeka kwa upande mmoja. Huko mbele watahangaika na mengine, lakini hawatahangaika na pakukaa. Wanakuwa hawa watakuwa wanatakiwa kuwa na maisha yao ya faragha, maisha yao wenyewe. Mtu unapata heshima unapokuwa na kijumba chako. Kwa hiyo akiwa na nyumba yake, wedha na mtoto hana, yuko nyumbani kwake, maisha yanakwenda nyumbani kwake. Kala ugali na ndimu ni nyumbani kwake, hayuko kwenye nyumba ya kupanga, jirani akamsema Amina amekula ugali na ndimu. Hapana. Na majenda yetu ya maendeleo yetu kimapinduzi. Haya, kimapinduzi. Haya, huo ndio ukombozi wa kimapinduzi kwa vijana wetu hawa. Kwa vijana, pokeeni kule Dodoma, baadaye huko tutaona nini cha kufanya. Kwa baadhi yenu mtapokea kwa niaba ya wengine wote. Sasa zawadi hii ikawe chachu ya kucheza zaidi na kutufikisha mbali. Sasa tunangojea performance ya wengine walioko kwenye CECAFA huko na Taifa Stars. Tunangojea performance yao na wenyewe wakija wametupa fahari, tutawapongeza na tutaangalia nini cha kuwafanyia pia. Kwa hiyo kwa ujumla nawashukuru wasanii wetu Kayumba na Frida, na nyinyi mmekuja, mmekuwa na sisi, Madam President wa rap na wimbo wako wa Madam President pia. Kayumba naye anasema shukrani kwa mama, na isiyo Mama Samia peke yake, lakini mamama wote kwa mambo tunayofanyia watoto wetu, taifa na dunia kwa ujumla. Kwa tunawashukuru sana. Na nyinyi jiendelezeni upande wenu wa sanaa, vuteni wenzenu, waendelezeni, tengenezeni makundi yenu, nendeni mbele na Mungu atawasaidia. Hiyo ndiyo ajira. Tunafurahi tukiona tunawaajiri. Jambo moja la kuangalia, silka, mila na desturi zetu Tanzania. Msiingie huko mkafata yale mataifa makubwa huko. Yale mataifa makubwa wana ya kwao na sisi tuna ya kwetu. Mnaweza mkawa wazuri tu, lakini mkalinda bado mila, desturi na silka zetu, na taifa lenu likajulikana duniani. Wanangu, nimeongea sana na nikikaa hapa nasikia harufu inatoka kwenye vyungu kule, kilichomo sikijui. Kwa nadhani sasa Kama tunafanya kazi ya kukabidhiana hivyo vitu, baada ya hapo niwakaribishe sana kwa chakula cha mchana. Karibuni sana hapa Ikulu. Mungu awabariki. Niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na sasa niko tayari kupokea kombe.
Haya.